Na nchi huzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao wanamkuta Elisha, mtumishi wa Jehova ama mtumishi wa Mungu, na wanamwambia mji huu ni mji mwema na ni mji mzuri. Na ukiwa mwema na mzuri, mali nasema ya kwamba kitu iko maji yenye hupita hapa ama maji yenye tunatumianga huku, mto yenye iko hapa, maji haya hayafai, ni maji mabaya. Bwana asifiwe. Ni sababu nchi hii pia huleta mapooza ama huzaa mapooza. Haleluya. Wanamkuta Elisha, wanamwambia Elisha, mtumishi wa Mungu, maji hapa kwetu hayafai, na pia area hii mambo ikizaa inazaaga mapooza. Kwa nini wanamkuta Elisha na kumwambia ile maneno? Na hapa ningetaka mshike sana watu wa hili shina na watu wengine ambao hutusikiza kwa mitandao. Ndani ya mafuta ya Jehova kuna kuwaga na jawabu nyingi sana. Haleluya. Mungu alitumia Musa kutoa Israeli Misri. Bwana asifiwe. Mungu alitumia Elisha huyu kufanya mama ama kutabiria mama Msunemu apate mtoto kijana. Mafuta hii ndio ilitengeneza njia ya Jordan. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mafuta kuna kuwaga na jawabu. Ndani ya watumishi wa Mungu mnaonaga tukiwa na wao kuna kuwaga na jawabu. Haleluya. Wakamwambia mji huu ni mwema na ni mzuri, lakini maji yake hayafai, na pia nchi hii huzaa mapooza. Mambo yote inazaliagwa inakuanga iko kwa shida ama inakufa. Haleluya. Tukipanda napier grass inaleta hiyo, tukipanda kahawa inaleta hiyo, tukipanda chochote kile unakuta ni shida tunatoa pale, si baraka. Bwana asifiwe. Mali inasema ya kwamba wakamkuta mtumishi wakamwambia maneno yale. Haleluya. Na hivyo ndivyo kuna kuwaga ndani ya maisha mpaka ya Wakristiano na huko nje. Unakuta boma ya mtu, tunapoongea naye kama mtumishi anakuambia kwangu kuna kuaga hivi, kuna kuaga hivi. Kwetu nyumbani mtumishi kuko hivi, kuko hivi. Mali nimeolewa boma iko hivi na iko vile. Mali nimeweka kazi kuko hivi, kuko hivi, kuko vile. Mambo hiyo yote, mji ni mwema, lakini maji hayafai. Kwa maisha, kwa mji, ndani ya area, ndani ya nchi kama hii ya Kenya, kuna mambo unaweza ona kabisa kabisa. Na hapa mshike wa Kristiano na watu wa Mungu. Wakati wote unaona nchi yetu iko na mambo, iko na shida. Wafanyikazi hawalipwi vizuri, kahawa bei si mzuri, makadamia bei si mzuri, mambo hiyo yote. Kwa nini kuna vikaga hapo? Ni sababu kuna maji hutoka mahali maji baya inakuja mpaka chini. Haleluya. Kuna roho inatoaga amri ya kwamba kitu fulani kilipwe hivi, kitu fulani kilipwe hivi. Haleluya. Lakini unafikaga wakati wa Jehova wa mapooza kufika, wa mambo kupooza kufika mwisho. Bwana asifiwe. Inafikaga mahali maji mabaya inafanyika mazuri. Haleluya. Na ningetaka ulize your neighbor boma yake inakuwaga namna gani? Unajua unaweza ishi na mzee akikwambia nakupenda nakupenda nakupenda, na mliona naye kabisa akiwa kijana mzuri na mwema, lakini ukuje kugundua ya kwamba ako na katoto amezaa nje mkiwa na yeye. Ukiangalia umri wa katoto kenye amezaa nje na watoto wako, unaona tu kabisa alizaa mkiwa na yeye. Usilaumu huyo mzee, anza kuangalia lineage ya kwao, ni wapi roho inatoka. Unanielewa? Ama hakuna mama amejikuta hivyo? Uko na mzee, kuna kitu anakosa kwa nyumba, lakini all of a sudden unakuta na katoto unaanza kuambiwa na maneiba ama watu fulani, na ng'ambo ile kabisa kabisa, huyo mtoto hata afanywe DNA huyo huyo. Hai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkuta wakamwambia maji hayafai, na pia area hii nchi huzaa mapooza. Haleluya. Kwa nini wanamwambia Elisha?
Ni sababu hiyo mambo ilikuwa imewasumbua. Na Elisha amesawa siri. Na wanajua historia ya Mungu na Elisha. Haleluya. Historia ya Mungu na Elisha, historia ya Mungu na Elisha. Sababu hata watumishi wanakuwaga na historia yao. Watumishi huwa na history. Mimi mwenyewe I have my history. I have my history. Kuna watu ambao unaweza patana na wao usikie wakikwambia kabisa kupitia shina hili ama kupitia ile mafuta Mungu amenimwagilia waliona Jehova. Haleluya. And they are many. They are many. Haleluya. Lakini kuna wengine wanakaa Gehazi tu. Unajua Gehazi alienda kucheza cheza na mambo ya Mungu na ikafika mahali hata akapewa kijiti akaambiwa siuende uwekelee mtoto amekufa mahali wa mama Mshunami. Haikufanya kazi hiyo kijiti. Elisha alipoenda kijana akafufuka. Kwa nini huyu Gehazi hakuweza? Sababu wakati wote walikuwa na Elisha, Gehazi alikuwa tu anavuruta pande yake. Alikuwa tu anakosa kumheshimu Elisha. Bwana asifiwe. Alikuwa tu, imagine Naamani anaponywa na Elisha anasema sitaki kitu. Gehazi anasema aende na hiyo mali yote, akafuata Naamani. Anamwambia Mungu atakaki ujinga yenye iko na Elisha. Unaona imani yenye imekataa, hebu ipeleke kwangu haraka. Peleka kwangu. Si ameikataa. Hapo na hapo huko wa Naamani karudia nani? Karudia Gehazi. Juu ya nini? Ya kucheza na maneno ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa na historia yake na mtumishi wote huwa na history. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana sema akasema leteni chombo kipya, mtieni chumvi ndani yake, wakamletea. Angalia sasa ile mambo nakwambianga. Kanisa kama hii ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry mjuage hivi sababu ndivyo kuko. Ni kanisa ya maombi, sifa nyingi, tunataka kusifu, tumeamua kusifu Mungu, lazima tumsifu kabisa. Wakati wa sifa ukifika huwa tunasifu sana. Na ni kanisa ambayo ni ya maibada. Na hii kitu mshike, sababu hakuna wakati hii kitu itaondoka na nini shina. Sababu hawa anasema hii maji si mazuri na pia maposa ni mingi. Mambo kuposa ni maposa inaleta shida. Elisha amewaambia aje, sasa leteni chombo kipya na chumvi. Haleluya! Ndio shida yenu iweze kufika mwisho. Hii sina kama hili. Ukiwa mshirika, uamue maibada hutaki kuinua. Fungu la kumi hutaki kutoa, sadaka hutaki kutoa. Tunaenda Kanyoni Crusade, hata wengine huna hiyo shughuli. Nataka nikwambie hivi. Kifo kwako kuondoka ni ngumu. Maposa haiwezi isha. Bwana Yesu asifiwe. Maji hayafai itaishi kutiririka. Elisha na ni mtumishi akona mafuta akawaambia, sasa leteni chombo kipya na mulete kikiwa na chumvi. Tena ni lazima kwa Mungu tuende gharama. Simsamee wewe mwambie lazima kwa Mungu tuende gharama. Lazima tuende gharama. Haleluya. Huwezi ondokea gharama. Sasa hivi tunaongea nyinyi hivi, nishawaitiza kichombo kipya na nikawaitiza chumvi na mkatakasiwa hapa sana. Tuko na crusade Kanyoni. Haleluya. Pale market Gatundu North huko. Ni wiki ambayo inakuja tarehe 17, 18, 19 na 20 huu mwaka 2025. Mumetakasiwa sana, na ndio mlete chombo na mlete chumvi, ndio tuelekee mji ule, kifo ikaishe katika ule mji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shina la roho kama hii ama shina kama hii la Jehova, ni vizuri kuelewa hakuna mtu anayelipisha wewe huduma. Huwezi kuja hapa ukose kuombewa sababu huna sadaka, huna shukurani. Ni ngumu sana. Kenye tunafanyaga katika hili shina wakati tunaitiza mali yenu ni kumaintain kazi. Kazi hii huwezi lipishwa kuombewa, huwezi lipishwa lolote lile, lakini unaitizagwa masadaka, unaambiwa uinue maibada haya na yale, ndio kazi ya Mungu iweze kuzidi kuendelea. Bwana asifiwe. Na ndio umaintain kazi. Haleluya. Umaintain madhabahu iweze kuendelea na mambo ikuwe mazuri. Wakaitishwa hiyo. Haleluya.
Na wakamletea. Ulize neighbor kama ameleta kitu leo. Ulize neighbor kama ameleta nyungu na kachumvi. Usimuulize kama amekuja na chombo kipya na kachumvi. Hiyo ndio inaenda kumaliza kifo kanyoni. Hiyo ndio inaweza kumaliza kidi, inaweza kumaliza shida. Na wakati utaleta wewe, haleluya, shida ya wale ikiondoka, yako utakuwa imeondoka mapema sana. Bwana asifiwe. Unajua ile mahali shida ilikuwa inatoka ni mahali bali. Imagine mto kama hii mto iko hapa inatoka wapi? Unadhani inatoka wapi? Mahali imetokelezea ni wapi? Mto kama Chania unadhani imetoka wapi wewe? Ama Nairobi River unadhani imetoka wapi? Na mimi nashangaa na hii serikali. Kuna mzee mmoja na ni waziri alisimama akasema ati kutaajiriwa vijana 10,000 waoshe Nairobi River. Mpaka wale imeoshwa. Imeoshwa. Serikali hii, na siongei hivyo nilikuwa na lingine. Maongo imeambukizwa mpaka wale wako maminister, whoever, whoever. Na 2027 watajua wajui. Tena neighbor inakuja 2027. Simusalimie mwambie inakuja. 2027 is on the way. Hallelujah. Nairobi River. Nikaona waziri mzima amesimama kwa mto ndani ama area ya mto na anatangaza vijana 10,000 watapewa kazi ya kuosha hiyo. Yaani Kenya hii kuna viongozi wamezoea wa Kenya ya kwamba yani wamezoea ni kuongeleza tu tukienda nyumbani, kuongeleza tunaenda nyumbani, tunaongeleza tunaenda nyumbani. Kenya haitaendelezwa hivyo tena. Kifo yote ina mahali inatoka hii Kenya. Haleluya. Mambo kupooza, mambo ku vivo kila sana dakika. Hata hii ajali za barabarani kuna mahali zinatoka. Haleluya. Kutoka hii Kenya ikubalishwe wanaume na wanaume walale pamoja, na wamama na wamama, LGBTQ hiyo. Kutoka ikubalishwe, this is why death are many. Haleluya. Hata hii serikali na shida haiwezi pitiza mswada kule bungeni watu waache kwenda wakiwa uchi. Haiwezi. Unaenda kwa barabara unakuta wamama na watu wengine. Kuna wakati walitolewa nguo kukaleta shida. Serikali iko na uwezo ukaa chini iseme tutamuinua Mungu hapa Kenya na watu waanze kuvaa decently, lakini hiyo hawawezi sababu sijui hizo nguo zinaletea Kenya ushuru mwingi. Hiyo roho itome katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamletea chombo kipya na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ulize neighbor kama amekuja na chombo kipya na chumvi. Muulize hiyo swali. Wewe ndio unafund hiyo crusade. You are funding it. Tunapopanda pale tunapanda na lazima mambo iwe mazuri. Haleluya. Hai, inasema akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Sikiliza mtumishi wa Mungu, naomba mshike. Ndani ya watumishi kuna jawabu, ndani ya mafuta kuna kuwaga na jawabu. Haleluya. Alipoenda pale Elisha, maana inasema ya kwamba akaweka chumvi ndani hiyo maji malikuwa inatoka, ikaacha kutiririsha kifo tena na mapooza. Maji yakawa mema na kifo ikaondoka. Lazima shida zingine zikutwe mahali ziko. Tena ni lazima tukute shida zingine mahali ziko. Si mwambie lazima tukute shida zingine lazima. Unajua kuna roho zingine lazima zikutwe mahali ziko. Nyinyi hii shina, wengine mko na miaka 3, wengine 4, wengine hiyo mko. Na mnajua hichi kanisa kabisa. Nakumbuka mchungaji mmoja ambaye alihisi kuniambia akikosa kwenda mahali na muuliza uko wapi? Ananiambia nilikuwa nimepeleka mama hospitali. Alikuwa amepeleka mama yake hospitali. Hata tukua harusi fulani ya mshirika wake, nikamuuliza kwa nini hukuja harusi ya mshirika wako? Nilikuwa kupeleka maimamu hospitali. Alihisi kuongea, alikuwa hospitali, alikuwa hospitali, alikuwa hospitali. Finally mama yake aliaga. Na aliaga sababu ya kupuuza tu. Why? Mungu wa shina hili uponya. Mungu wa shina hili hutenda mambo mazuri, huondoa kifo, huondoa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nani alienda hasara sababu mama yake alikufa? Nani alienda hasara? Nani hana mama? Nani hana mama? Niye hana mama. Na akaitana tuende kule tukaombe ushirika. Niliwaita wakati my dad alikuwa na shida fulani, nikaambia mchungaji my dad aombewe, ako na shida fulani, aombewe hata kama si yuko, na mlimuombea na mpaka wa leo my dad ako uhai, ako salama, my mama ako salama, boma yetu iko imara. Mimi nikisikia shida huwa naishughulikia, nikisikia shida huwa nauliza Mungu nifanye nini? Haleluya! Hapa wengine mama yao mama ya kina mtu ako na sukari, ako na pressure, amerushiwa hiyo roho na bado uko hapa church tu. Shida zingine huwa zinahitaji kugutwa. Hata kama ni Kitale tuelekee, hata kama ni Lodwar tuelekee, utatumia elfu zako dhate. Lakini mazizi, gharama ya mazizi ni 150,000. Bwana asifiwe. Mwingine nikaenda nikaombea mtu hapa KU hapa Livaro na akaondoka, alikuwa na sukari imefanya afure miguu akaondoka. Nikamwambia tukua hapa, your brother ameishi kwa kitanda kukojoa damu, akikojoa damu mashida mingi, fanya hivi atapona. Na mkasikia akisema brother yake alipona. Wa KU alipona na mpaka wale wako salama. Lakini juzi tu huyu huyu tu mtu akaambiwa na wengine, hata sisi tuko sala, tunaweza kuwa watumishi na mambo izidi kusonga mbele vizuri. Na akaamua kushikilia ati hiyo mama na mzee wake sasa hiyo amekuwa mgonjwa. Unajua mimi nilikuja kupigiwa simu wakati anapumua mara ya mwisho huyo mzee. Mzee amegojeka. Mama huyu huyu tu ambaye nimekuwa nikiombea boma yake. Ambaye nimekuombea brother akapona, mwingine Liparo akapona. Sasa mzee wake alipoingiwa na shida, alipiga the last minute wakati mtu anapumua ya mwisho. Nami hakunipata. Ndani ya mafuta kuna jawabu, lakini si mafuta ibebwe vibaya. Si mafuta hii siondokee Mungu wakati umeumwa na hapo na kitu kinyoka kiroho kibaya ati ndio unapiga simu. Kwa wakati mwingine Mungu atakwambia usibebe mafuta yangu vibaya. Don't try. Elisha akaamua kuelekea pale na ameelekea pale na chombo kipya na chumvi chenye aliitisha watu wa area ile. Bwana Yesu asifiwe. Kikagharimika kwenda kuondoa shida. Na Elisha akatangaza kutoka leo, after kuweka chumvi pale, kifo imeondoka na mapoosha imeisha. Sisi watu Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa center, tunapoelekea kule kwingine, nataka niwaambie hivi, tunapofanyia Mungu kazi, tunapochoka na hii kazi ambapo wakati mwingine inakuwa gumu, tunapojitolea kwake na matoleo yenye tunatoanga hapa, ni kuondoa, tunaondoanga kifo maishani mwetu. Unaenda unawapea mtu mwingine ako na sukari, kama kwenu kuna sukari inaondoka. Haleluya. Unaenda unawapea mtu ako na pressure, kama kwenu kuna pressure inaondoka. Kuna shida unaweza kuwa nayo na Mungu anangojea ukawapea mtu mwingine ako na shida kama hiyo, ndio pia yako ikuondokee. Elisha alipanda akaelekea. Haleluya. Tena naiba tunaenda mahali sababu ya Mungu. Simusalimie mwambie tunaenda mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndani ya mafuta kuna jawabu. Bwana asifiwe. Kuna jawabu ya nchi, kuna jawabu ya boma, kuna jawabu ya biashara, kuna jawabu yote ndani ya mafuta. Watu wanaposikiliza na watu wanapoiheshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kutoka nirogwe, sababu kuna wakati nilirogwa na certain bishop, na niliporogwa nikanukia kaburi. I was almost, hata nilikuwa nimeota ndoto hapo mahali nilikuwa naishi kukiwa na masaka yangu hapo. Nilikuwa nimeota kukiwa na matanga yangu ikiendelea. It was serious. Kifo yenye ilibeba mtoto kwa tumbo la bibi yangu, unaona kama ni mchezo. Huyu mtoto mnaonaga watatu ni wa kurejesha. Nilirogwa na bishop fulani, na huyo bishop hakuwa anarogana na mchezo. Sababu kupitia yeye wachungaji wengi wa kaburini. Mimi nilikuwa kama wa saba kutaka kufa. Sijui wa nane hapo. Alikuwa anashughulikia wachungaji na ibada baya. Ibada baya anainua anayaua, anainua anaua. He! Mimi ni ordination tu nilifanyiwa na nikamwagiliwa mafuta na nikaitwa bishop, na hiyo mafuta alinimwagilia, alafu akainama kwa pulpit akilia. Na mwezi tatu ndio nilikuta nagojeka. Niligojekaga sana. Niligojeka, kugojeka kulimaliza workshop, kukaiba mtoto kwa tumbo ya bibi yangu, na nikakaa mtu amelaaniwa sana.
Watu wenye wako pande ya shetani, watu wa Mungu wanaga mzaha. Guy. Ndio Mungu akaniambia aliponiponya. Huyu bishop nisimsikie tena. Kwanza asihubiri tena. Namba 2, asiwe mtu mwingine, sababu anaweza ua. Na ameai ua. Na sikuwa na panga, sikuwa na kimuti, kuwa na ibada baya. Alinimwagilia mafuta akaniconnect hiyo madhabahu. Nilikuwa nakanywa na watu kwenda huko na bado naenda sababu ananiitiza. Mpaka nilipopata mchungaji mwenye alikata hiyo soul tie. Mwenye alikata hiyo soul tie. Ilipokatwa, Mungu akaniambia huyu mchungaji asihubiri tena na asiwe mtu mwingine. Alikuwa anarushia mtu kiroho, unagongwa na gari. Mimi gari na matrain ilikuwa inanipita tu kidogo. Train na hai. Kuna wakati aliniitiza simu yangu, nakumbuka. Akataka tu simu yangu, akataka simu yangu. Alikuwa na, unajua mchungaji akikuwa na shida na Mungu ananyang'anywa mambo yenye amepewa. Na wakati alinunua hii ya kufinya finya, na sina ubaya na hiyo simu mimi, lakini naomba wewe hujainunua touch na huna touch, upokee touch katika jina la Yesu. Sio waambie nimepokea touch in Jesus name. Ni hata wewe ingia kwa mitandao unaona hubiri, unaona mahubiri kule. Akawa kwa madhabahu anasema, angalia simu iko na bishop kama mimi na nyinyi mko na simu za touch. Kumbe ni yangu anaitana nayo. Yangu aliitana nayo kaitana nayo. Na sababu amenishika na masuru tai. Kuna wakati nilitoka Githurai nikaenda hadi Kibo miguu. Nikaenda nikampelekea hiyo simu. Nikirudi kwa nyumba bibi akaniuliza wapi simu, nimepea bishop. Alikuwa ananiambia hebu nitumie 800 hiyo uko nayo, ninatuma. Soul tie ni hatari. Soul tie ni hatari. Unaona leo watu wa Mungu, nyinyi ndio naonaga kanisa wengine mnakuja saa day nyingine hamuyuko. Sunday mbili huko, Sunday nyingine mbili huyuko. I want to tell the truth my friend. Hiyo maisha unaishi kama hutajihadhari, Shetani atakudumisha kwa maisha mabaya sana. Sababu shetani kazi yake ni kufunga wewe usiende kwa Elisha. Kufunga wewe usiende kwa Elisha. Usisikie venye Mungu anasema. Bwana asifiwe. Unapoondolewa connection yako na Elisha inapoondoka umeisha. Huyo bishop alikuwa hatari kubwa. Kwanza alipojua hii madhabahu, alipojua kesho yangu iko aje, badala ya kuniachilia hii madhabahu ianzie, yeye alinilaani na akanimwagilia mafuta ya bishop na akaniconnect kabisa na hiyo shina yake. Mimi na hakuna ombi aliomba ati Mungu wakati ukifika sauti ikute mchungaji Njoroge huyu ya kumtoa hiyo church sasa. Mungu msaidie kutambua hiyo roho. Sasa hiyo anafaa kuniachilia, lakini amenifunga na mafuta. So wakati wa kutoka kwake singeweza. Singeweza. Ni mambo yangu yote ishe, iharibike, kifo inikute, na ni kweli ilibeba watoto katika tumbo ya bibi yangu. Waleo mimi nikiona mtu anacheza na boma ya mtu, maisha ya mtu anataka kifo ionekane ama sanduku, mahali tumefika tutakuwa tunasema back to the center. Hallelujah. Tutakuwa tunasema back to the center. Msichana anaolewa kwenu, msichana kabisa anaolewa kwenu. Anapoolewa kazi yake ni kupaka venye ataua brother yako ndio abaki na mali. Anapopaka mambo kama hiyo na marafiki zake na waka na wachawi, hiyo kifo hiyo inarudi kwa kina huyo bibi. Ni kama hamunishiki. Uko na hiyo brother ako na mali. Unajua wazee wengi wanapotajirika, wanapopata gari mbili tatu ziko nje, wanapojenga maploti hapo na pale, ndio unakutaka brother ya kina mtu ameanza kugojeka, kugojeka. Finally ati amekufa wakati tu amepata mali. Sababu ya kushughulikiwa. Haleluya. Naomba boma yenu yeyote atakuja na roho ya kutaka kuonekana sanduku na si ya kutokana na Mungu. Mungu anarudisha hiyo mapepo kwao. Haleluya. Your brother anataka kujinyonga mara mbili tatu sababu ya mtu fulani kuja na roho mbaya kwenu. Wakati mwingine ukiomba kutoka leo tero Mungu back to the sender now. Mungu naituma kwa wenye irudi huko wasikie venye masanduku inakuaga. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akapanda na alipopanda kule kifo ikaondoka. Emmanuel, hata sasa hivi tunaongea na nyinyi hivi, kunayo roho, kunayo roho na lazima tuikute. Hiyo lazima tuikute. Hiyo lazima tuikute. Kuna roho ulisikia wakati fulani ikisemekana ati kanisa hii inafungwa kwa usiku.
Wenye kuongea hivyo tinakuwa usiku ni watu tulimaliza harambee hapa, wakaenda kwa hoteli wakiwa watatu peke yao. Mimi nikidhani watu walienda nyumbani, na mpaka wa leo kailia hako, kailia hako, kailia hako, unakuta kanajipiga kifua, hakuna mahali kanaweza pelekwa na Jehova. Elisha alipopanda alimaliza kifo. Lazima tukute kifo mahali iko, tuimalizie kwenye iko. Maji tiririke mazuri. Kuna watu wengine wanaambia wengine siku hizi wenye walikatwa hapa juzi tu, walikatakatwa hapa juzi tu na Mungu. Na zingine ni mbegu za Mungu tu, lakini zikarogwa mafikira na roho. Nakuta mtu sasa amekafiwa na fulani, anakafiwa aje? Sasa nakushikilia sana mgonjwa akiwa hospitali, unashikiliwa na legal ground gani? Mtu anashikiliwa na legal ground gani? After all kifo ndio hiyo. Mtu hana mzee, mtu hana mama, mtu hana nini, mwingine hana baba yake, hana mama yake. Kanisa ya roho ni ya kudumisha watu uhai. Kanisa ya roho ni ya kufanya mambo yaendelee vizuri bila kifo. Haleluya. Nataka uambie neighbor ukufi haraka wewe. Na kifo wewe hujaiona mtu amerogwa analala asubuhi usiku analala vizuri. Nimesikia hapa Kristo na kwingine mtu analala usiku vizuri lakini asubuhi haamuki na hakuwa mgonjwa. Ati Mungu amempumzisha vizuri, si kupumzishwa ati na Mungu ni kurogwa. Warogi ni wengi sana. Bwana asifiwe. Na wanafanya kazi usiku na mchana. Na lazima kama kanisa tuamuke tukatane na kifo. Haleluya. Sasa hii tunaelekea kwa election. Setani anapanga mambo zake wakati huu. Nasi lazima kama kanisa tukatane na kazi ya Setani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoleta chombo kipi hapa, tunapoleta chumvi, tujue ni kifo tunakuta. Haleluya. Na mimi kama mchungaji nakuwa na shida sana na kifo. Mimi nakwambia kuna ni Mungu alinitetea nikakosa kukufa. Sasa hii mimi ningekuwa one of the men in the grave. Yaani ningekuwa pamoja na nyoka kaburini. Mungu ni yeye tu aliniokoa na akaniambia huyu mchungaji asimsikie tena. Bwana asifiwe. Simsikie tena akihubiri na asiwe mtu mwingine. Sababu ni kweli anaweza ua, na hiyo mambo si mambo ya kustiri ati kimstua. Wakati unaonekana na bwana yako ama watoto, si shida na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru sababu napoangalia hata kwao waligogwa, kwao waligogwa sana, waligogwa. Waligogwa. Bwana Yesu asifiwe. Sultani kali na nasemi ati hasikikagi uniulize alienda wapi. Yako uhai tu dunia hii. Ulimwengu wa roho ndio Mungu alimuondoa. Bwana asifiwe. Na akamnyima nafasi ya kuhubiri tena na kuua watu na maibada mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na yake ikaisha hivyo na akanyamaza. There is God in heaven. Muweza wa yote. Na ongea hivyo sababu kuna mtu anasema alienda wapi? Anazurura tu kuna kwenye yako. There is God in heaven. Na kutoka leo na kuendelea, mwenye ameitaka kifo kwako asahau. Tena ni asahau katika jina la Yesu. Simsalimie mwambie asahau katika jina la Yesu Kristo. Emmanuel tulilaunch mambo hapa. Na nikakwambia hivi, wenye atakuwa anakuambia kama Emmanuel inaendelea. It was launched. Watu hata wakiona. Na ni ya Mungu hii church. Na mimi napoangalia madhabahu, hakuna mtu ambaye kuja akaniambia mchungaji, ati mchungaji hii madhabahu kuna mambo Mungu anaishuku. Hakuna, hakuna. Nakuwa hapa Monday, leo nikimaliza service niko hapa, saa zote nikimaliza service huwa naonekana na watu wenye wanataka. Hakuna mtu alikuja akaniambia niliota hii shida iko hivi, iko hivi, iko hivi, ati kuna shida fulani, kuna kitu Mungu hii shida mimi najua Mungu ameilinda na ameishikilia. Cha muhimu ni ya kwamba tutumie mafuta vyema kuondoa kifo na mapoza maishani, na ndiposa wema Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Tena niba heshimu mafuta. Msalimie mwambie heshimu mafuta na utaenda mbali. Kuna familia moja kaambia mzee, si usapoti bibi yako hii mwito wako nayo na mtaenda mbali. Ameitwa anaweza hubiri na kufanya kazi ya Mungu sana. Si umsupport tu. Yeye akaniambia, sikiliza, yeye akaniambia hapana mchungaji. Mimi na boma yangu inafaa kuwa kama yako. Sio unasapotiwa na bibi yako hii. Si hata mimi nisapotiwe na wangu. Nikamwambia si mambo na hiyo. Hii ni mambo na nini kiko ndani ya mtu. Hata mimi naweza hubiri, hata mimi ni pastor, hata mahali nafanya kazi naitagwa pastor. Tukienda Meru kwa kazi ngumu hayuko.
Haleluya. Na ni wale wase wanaweza kaliza watu chini wa kupeka story, tu story. Tu story, unajua tu story. Tu story ni kama akifanyika mkubwa mahali ni tu story tu. Hapa tunaweza fanya hivi, hapa tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi. Kazi hii haitakagi mipango mingi. Hapa ni kusikiza venye Mungu anasema. Bwana asifiwe. Elisha hakufikiria sana, Mungu alimunenea na akamsaidia. Ni chombo kipya na chumvi nipande. Alipanda kifo ikaondoka. Hii kanisa hainaga. Woi. Let me tell you people. Vile anasemaga, ukija China ukute pale hakujafyekwa, ukute hakujafyekwa. Si ndio umeona hapajafyekwa? Tafuta shirasha. Na usitafute mtu mwingine. Kama utatafuta omba sana. Utafute mtu ako na roho moja na wewe. Kazi ya Mungu mimi nikifanya nafanyanga venye Mungu ananiambia nifanye. Ukikuta hili shina liko na kasoro mahali, hapo umeona kasoro ni wewe umeona. Kama ni nyundo, endea nyundo, tengeneza. Mimi sasa hivi naongea na nyinyi hivi. Kuna wakati nilienda kwetu nyumbani. Na wakati huo sikuwa nimeokoka, nilikuwa tu dini fulani. Nilikuwa nimenunua mabati, nikatengeneza koji za chuma. Hizi za welding. Koji gumu gumu. Kwa nyumba ya mama nikaweka mabati kule juu ya kucheka, hakuna lingine. Na vikoji na kila, nikanunua vitu. Hata kabati ya chuma mimi nimeijenga. Unajua kabati ya chuma wewe? Kabati ya chuma. Sofa set za chuma nimetengeneza mimi sana sana. Kwa nafanya kazi pande ya Gatanga mali, nikaisipandisha zote kwa pickup na nikaziweka kwa pickup nikapeleka nyumbani. Wakati nilikuwa najiandaa kuja Nairobi. Let me tell you, wakati nilikuwa nikienda tu nyumbani mara kwa mara nakuta mabati mbili hayuko, lakini my brother alije. Haya, ingine tatu haiko, koji haziko. Sasa hivi kuna kitu kinakuaga, si mabati, si koji, si nini, na zilijenga mahali naziona hata sofa set kuna mwenye nakaliaga. Naonaga hili shina watu wanajisumbua na kwao. Ulisema ni nini kusumbuaka wewe? Unakuta mzee anasema, we pastor, we kumulilala kwa kina mzee lini mara ya mwisho? Ukienda kujenga ndio mtakuwa mnalala. Ni kama mshiki. Ukienda sasa hivi mzee mpate milioni 1, muende mjenge nyumba ya 700,000 ya mawe. Kutoka hapo ndio mtakuwa mnaenda kulala. Kwa hivyo mtaiachia nani? Unadhani itaisha ati kwamba imefungwa milango? Pastor, kwenu ni wapi? Uko na nyumba kwenu nyumbani? Umejenga? Kama hujajenga unakaa mimi, umejenga. Mimi sina. Mimi sina. Mali nimezaliwa sina, na wote watatu wamejenga wale wengine. Na sisi shetani sana tuniambie jitahidi ati sijitahidi si umefungwa reverend kwa sababu huja. Hapana, hata huko sisikui. Sisikui huko. Kwa hivyo mimi na kwetu nyumbani tulisemeza, yani hiyo maneno ya kwetu tulisema, nilisema nayo kwa heri. Kumetokea makesi. Mimi huwezi niona nikikosa chai sababu kuna kesi. Na mpaka nikiwa hapa nainua maibada nikiwa hapa na hakuna kesi. Boma yetu imeishindwa. My mom kuna wakati alipelekwa na mtu mwingine tu amemkaribia. Bibi tu ya ndugu yako. Kapelekwa kesi hapo kwa chief. My mom unajua ni mnabii. Aliposikia mambo amewekelewa within 10 minutes. My mom akashindwa niongee, nisiongee. Na akashuka. Aramagantarabashakaraba. Aliongea na lugha ya mbinguni mpaka polisi wakasema tuondolewe huko. Umuru twehererio ku. Sigari ilipelekwa mbio Gatundu ati ni hospitali anapelekwa. Sijui ni bambu iligonga na nguvu, sijui kamwangi ama kulienda aje. My mom akarudi normal. Nilipoambiwa venye kumeenda na akojiani ati na sasa nilikuwa nasikia kwa simu akiongea na lugha. Ni kustuka tu kasichana kamekutwa kameletwa tu kwangu na kijana yangu kana nikizi. Unajua ni pesa ya demu eh? Ile kalimino damu. Wengine wako Nairobi wakisikia imepeanwa wanaenda bio. Na hawaulizi my dad, wanauliza my mom. My mom aliongea na hiyo lugha. Nilipopigiwa simu nikaambia Mungu, sababu si mgonjwa sikubali adungwe mashindano mingi, hapana. Alirudi nomo akiwa kwa njia. Chifu saa hii na wengine huko watakagi mambo ya my mom kule. Hii unabii ni security, imagine. Hii unabii si ni security ya ajabu. Bwana asifiwe. Aliongea na hiyo lugha. Haleluya.
Unadhani ukienda mahali kama hapo uongei huwezi pelekwa. Roho wa Mungu si ameshuka akutetee. Bwana asifiwe. Haleluya. There is God in heaven. Muweza wa yote. Lazima tukatae kifo, tukatae shida. Mungu akitutuma mahali anatuma na sababu. Hiyo mahali nasikia tunaenda ni mahali ambapo kuna affect mahali kwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo kuna makanisa yenye huko kuna kanisa huko Kanyoni, kuna kanisa zenye unakuta mchungaji analala na bibi za wenyewe na hataki kuuliza swali. Hataki kuuliza swali. Yaani unakuta kuna mchungaji huko ilizo, unakuta analala na bibi za wenyewe na hataki kuuliza swali. Haleluya, anajibu kifua tu. Maji mbaya, maji shida. Bwana asifiwe. Na wakati mchungaji amejichanganya area fulani, hakuwezi tokea maji mazuri area hiyo, ni laana tu, ni shida. Elisha akaenda, kifo ikaondoka, maposa ikaisha. Maana inasema ya kwamba wema wa Mungu kaonekana. Nataka nikwambie tunaposupport kazi ya Mungu leo, tunaposupport hii crusade, kuna kifo inakuondokea maisha, kuna shida zitakuondokea, kuna maposa. Nchi yetu tunapoenda crusade, Mungu ataikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamefungwa katika huo mji watafunguliwa na Mungu atabaki akiwa Mungu. Haleluya. Ndio sababu hili shina liko hivyo, ni la maombi, ni la maibada na mambo kama hao yote ya kutukuza Mungu. Wema wa Mungu unabaki kuonekana. Julia, hakuna haja mtu mzima mahali ati awe uhai. Ukienda kuinuka anainua maibada ya uoga. Ukienda kuinuka anakuinulia maibada. Akienda kuinuka, unajua wakati Sara, okay, wakati Ibrahimu alibarikiwa na Mungu mlimani, unajua Sara hakubaki uhai tena. Wakati Ibrahimu alibarikiwa na akaenezwa na baraka ikashuka, bibi yake hakudumu hai tena. Usome hapo Mwanzo, Mwanzo ziko. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sitosome mseme ni mchungaji Njoroge amesema. Ukisoma Mwanzo 22 yote iko na habari Ibrahimu kubarikiwa. Pale 23 after Ibrahimu kubarikiwa tu, pale 23 verse 1 inasema basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndio umri wake Sara. Are you there? Mwanzo 23. Nimesema kutoka 22 yote 22 ndipo Ibrahimu amebarikiwa. Haya, ukienda 23 Mwalimu inasema basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127, ndio umri wake Sara. Sara akafa katika Kiriathi Arba, ndio Hebroni, katika nchi ya Kanani. Ibrahimu akaja akamlilia Sara na kumwombolezea. Akaondoka Ibrahimu kutoka mbele ya maiti yake, akasema na wazawa wa Hethi akinena, mimi ni mgeni, ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kusikia kwenu. Aha. Pawe pangu, okay, pawe pangu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu. Kwa nini tu wakati Ibrahimu amebarikiwa ndio mke wake alikufa? Na huyu mke wa Ibrahimu hakuliwa na shetani. Mungu tu wakati amebariki Ibrahimu akapumzisha Sara. Why alipumzisha Sara? Sababu Sara kazi yake maishani ilikuwa ni micheko. Kaambiwa atazaa kijana, micheko tu. Hata wakati Ibrahimu anaenda kubarikiwa mlimani, Sara hayuko, sauti ya Mungu haisikii. Mungu alijua tu vyema Sara akiishi na Ibrahimu si vyema. There was a reason behind why Sarah died. Hata wewe maishani mwako Sara wote, haleluya, ambao unaenda kuinuka, mzee anataka kuacha pombe, all of a sudden biashara yako unafungua vizuri, unaweka stoko kubwa, hujui nini kinaendelea. Ukifa hata kanisa kuna watu kukimbiza kanisa usiku na mchana. Niko na ligongeleo ya kusema hivi, tunapozidi kuendelea na hii kazi, Mungu ashughulikie wasara. Tena nipo masara washughulikiwe kabisa. Wasiposhughulikiwa utaenea, wasiposhughulikiwa utaishi chini. Ngoja washughulikiwe. Kama Mungu aliona kabisa ni vyema Sara aondoke, hata wewe maishani mwako Sara akuondokee. Haleluya.
Chochote ukibarikiwa kinakuwa ni shida maishani mwako, kinakurejesha chini. Unaenda unainuliwa kwa roho yako vizuri na unainuliwa na mafuta. Roho wa Mungu anakuinua, unasikia uko juu. Lakini ukiendaenda unagongwa na hii, unagongwa na ile, tena uko chini. Biashara iko chini, boma iko chini, kila kitu iko chini. Until when Mungu aende ashughulikie masara wote. Hey! Uzia alipokufa ndio Isaia aliona Mungu. Mahali tumefika, koja watu wengine waondoke maishani mwako, ndiposa uenee. Leo sio gereke ndogo mehere, leo sio gereke ndogo mehere. Ni kama salimio liba, ngoja watu wengine waondoke. Imagine mama yako na baba yako wamezeeka vizuri, lakini kuna wengine wanaroga baba yako, wafinyilie mama yako, ndio wao warudi pale wakufe. Haleluya! Leke makwe. Unasikia mama yako anafinyikanga sababu baba yako kuna tumutu tuwili tulimshika na mithaiga na urogi na uchai na uganga. Jehova kutoka leo ashughulikie huyo tumutu. Bwana Yesu asifiwe. Sara alikufa immediately wakati Ibrahimu alibarikiwa. Why? Sababu Mungu aliona Sara ataishi kuwa shida maishani mwa Ibrahimu. Kazi yake ni micheko wakati hata wakati ibada hayuko, hamsapoti, hamshikilii, kazi yake ni micheko tu. Kutoka leo nimesema hivi, roho yote kwako, kwa biashara yako, kwa nchi yetu ya Kenya, popote pale kuna roho ambayo ukiamka tu inakugoga, ukiamka tu inakufinyilia, ukiamka tu inakufinyilia, na yenyewe inazidi kunona na kuwa na nguvu. I want to say tell you today, hao masara washughulikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakuondokee maishani, uenee na ubarikiwe. Haleluya. Na udumishe baraka. Imagine unapewa kanisa, unapewa kanisa, lakini ukipewa mwingine ako na mpango wa kuimaliza. Utapewa ngapi akimaliza? Nasema unapewa kanisa, lakini mwingine ameapa dunia hii hutahubiri, hutafanya kazi ya Mungu na uko na mafuta. I want to tell you this, kazi ya Mungu ni gumu na ni gumu na ni gumu. Na ndio sababu Mungu akaona ni vyema Sara enda mapema. Kuna watu wataenda mapema sababu yako. Wewe ogopa tu, lakini kuna watu wataenda mapema. Hii miaka 20 na wewe, hii miaka 127 hii unasikia, hii ni miaka midogo sana kulingana na nyakati hizo. Nyakati hizo watu walikuwa wanaishi miaka 900, 700 or miaka kama hiyo. Huyu alienda mapema. Bwana asifiwe. Huu umri wa miaka 127 ni umri ulikuwa mdogo sana nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliona ni vyema kuwe hivyo. Kutoka leo na kuendelea, nimesema hivi, yeyote Mungu anaona huyu kabisa, hata niinue huyu namna gani, nibariki huyu namna gani, nifanye unaua kiwa. Kwa sababu leo tumebarikiwa. Mimi kama mimi nimebarikiwa sana na Mungu na amenitendea mema katika maisha yangu. Naomba hivi, Sara wangu wote waende. Haleluya! Unashika mimba lakini Sara ameingojea. Ati atoe, akufe mapema. Unaweka biashara ndio hii imerogwa. Unapaka hivi na mzee, hujui kinaendelea namna gani. Sara wakuondokee. Haleluya. Unapata pesa ni hospitali zote sababu kuna Sara mahali anainua ibada baya. Bwana asifiwe. Sara wakuondokee maishani. Sara ondoe katika mji. Sara ondoe kwa nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mzee nipa kama akona Sara mahali. Muulize kama akona Sara mahali. Gloria, siulize hiyo nipa kama akona Sara mahali. Unajua mzee wako amesoma. Sara ondoke in the name of Jesus. Rabashakarabaganda. Sara ondoke. Sara ondoke ndani yako. In the name of Jesus. Maishani mwako Yongo. Maishani mwa hii unaishi, Sara akuondokee. Katika jina la Yesu Kristo. Rima shakara baganda. Sara ondoke. Sara ondoke. Hey! Hiyo pepo inaitwa Sara iondoke. Ufalme huo uondoke. Na kemea Sara, hiyo roho ya Sara, iondoke, iharibike. Hey! Rima shakara baganda. Rima shekereboza. Sara ondoke. Simama hata wewe juu mahali huko. Simama juu mahali huko. Simama juu mahali huko. Sara wa kila mtu maishani akufe, aondoke. Hey! Rima shakara baganda. Rima shekerebozaya.
Nataka wewe uangalie na huku sasa, angalie na huku, angalie na huku sasa. Na mtabarikiwa. Naomba Sara wenu aondoke maishani. Wewe ambaye umesimama hapo, wewe mama, wewe mzee, hiyo familia yako, hiyo biashara, nchi yetu ya Kenya, Sara wote, sema Mungu ametubariki, ametuonekania, ametupa uhai, ametulinda. Sara wakuondokee maishani. Sara wakuondokee maishani. Hiyo ugonjwa ni Sara, mtu wa Mungu. Hiyo laana ni Sara. Hiyo shida unaona ukiwa nayo ni Sara maishani mwako. Sara anabidi aondoke. Mahali tumefika hatuna huruma. Haleluya. Mchai akikushika, devil akushike, muganga hakusamehei. Hata wewe hatuendi kusiri na wewe ukiwa na mashida. Tukienda kuondoa wengine kifo yako lazima iondoke kwanza. Haleluya. Tukienda kukumbuka area ile, lazima area ya Mwihoko ikumbukwe kwanza. Mwihoko mzima, Sara wote waangamie katika jina la Yesu Kristo. Wote wanapanga kinyume na wewe, kinyume na kazi yako, kinyume na maono yako, kinyume na kazi ya Mungu. Wote waondoke, wote waende in the name of Jesus. Rima shakara baganda. Sara waondoke, Sara waondoke, hata wewe jisikie, jisikie sasa, jisikie sasa. Huyo Sara wa madeni, huyo Sara wa rejection akuondokee maishani, akufe katika jina la Yesu Kristo. Huyo Sara akuondokee. Rima shakara baganda. Ibrahimu alipobarikiwa tu, baraka ikatimia maishani mwake, Sara akakufa na yake ikasahaulika. Mimi naomba Sara wa Kenya akufe na asahaulike. Mimi naomba Sara wa boma yako akufe na asahaulike. Sara wa biashara yako, Sara wa mji huo, Sara wa hiyo kanisa. Rama shakara baganda. Rima shakara baganda ribabu. Rima shakara baganda. Kuna watu ambao unapeanga pesa, ukiwapea pesa badala ya kutumia ni ibada zingine. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Rima shakandarabu. Mungu adili nao masara. Adili nao masara. In the name of Jesus. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Hiyo roho ilikufinyilia. Unaonanga tu itabidi ujenge kwenu. Itabidi ini wengine hapa hata kuna makesi yenye hujaiona. Hiyo makesi ikume. Hiyo makesi iondoke katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kubomolewa bomolewa nyumba ikume katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni mwangaza wa Mungu, pokeeni neema, pokeeni kuendelea, pokeeni ushindi. Haleluya. Na ndaigo, nimesema hivi kama mtumishi, na hapo kwenu kwena andu megukua nigetha uhote gutura. Na hapo kwenu kuna masisi utasikia ndio uweze kuendelea na safari. Kizito hii, Mwihoko hii. Nasema hivi sababu mimi ni mnabii. Huwezi kibizana na watu wa Mungu sana. Huwezi jiwekelea usara. Tu akijiwekelea usara aende. Kazi yake ni kucheka tu na hana faida. Ibrahimu akienda mlimani bibi yake hayuko, ni micheko tu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaka shughuli na kazi ya Mungu, kuna watu wanaka shughuli tu na fasting, tukienda fasting, matoleo, nini yote, lakini wako na shughuli ya kuongea venye wanataka. I want to tell you today, yeyote atacheza na maisha yako, yeyote atacheza na boma yako, yeyote atacheza na kanisa la Jehova. Hatuna lingine sisi. Sara odo. Tell your neighbor, Sara ondoke. Zungumza mwambie Sara ondoke maishani. Haleluya. Niliwaambia hapa tena, Jordan ndio mwisho. Mtu akizunguka azunguke, anafikaga Jordan finally. Anapokosa kutii Jordan, ni kifo tu, ni kuuawa tu na ukoma. Jordan ndio mwisho. Haleluya. Na haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu ya Kenya, kabla uchaguzi, Mungu atuondolee masara. Kabla uchaguzi, next election, Mungu asikubali sara yeyote achaguliwe. Haleluya. Mtu yote amebeba kifo, mtu yote amebeba mapooza hapa Kenya. Next election, Mungu afanye kila lolote ataweza kuhakikisha kwamba Kenya watu hawakufi tena. Roho yote ambaye ni kifo Kenya ituondokee, kwa sababu ituondokee katika jina la Yesu Kristo. Simsalimie mwambie ituondokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna roho hapa Kenya imezoea kuua si shida. Kuua ua, kuua ua, kuua ua. Hey, unasikia watu wamekufa na hapo. Bidii baada baya, gari zimekufa, zimeua watu. Hiyo mambo, hiyo mambo, hiyo mambo.
Kabla tufike election, Mungu ashughulikie masara. Haleluya! Hata kama ni watu wakubwa namna gani, Jehova washughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Edi Jeroboamu alikuwa mtu wa tamu moja. After hiyo tamu kukainuka mfalme mwingine wa kushughulikia Jeroboamu, na alishughulikiwa mpaka kaisha. Yeye na boma yake yote. Jeroboamu ashughulikiwe na Mungu ainue mtu ambaye atadiru na yeye. Kahawa Kenya inatoka bei hujui ni gani hiyo. Makadamia inauzwa 10 bob na kilo. Na hapa makadamia imejaa kwa tu makaratasi. Mama ina shida na mvurutano mwingi, sijui iuzwe bila ngozi, sijui iuzwe aje. Na wenye wanasema iuzwe hivi hivi, oh, hawana makadamia. Watu wote hawana huruma na Wakenya, hawana huruma na wakulima wa makadamia, hawana huruma na wakulima wa kahawa, hawana huruma na wakulima wa hiyo na ile. Hawa ni masara, hawa ni mausia, wakufe katika jina la Yesu. Haleluya! Sababu wakidumu uhai hatutaenea. Nimesema by 2027 kuna watu wanafaa kutuondokea. Hatuwabembelezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho inafaa kuondoka, wema wa Mungu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo sasa ujue baraka yako imedumu. Tena naimba baraka yako imedumu. Hii ni kwa sababu wameshakufa. Already wamekufa. Siwaambie ni wamekufa. Haleluya. Masara wakishakufa, baraka yako imedumu. Usia akiondoka, baraka ya Isaia imedumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Mungu makofi sababu ya kudumisha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. There is God in heaven, muweza wa yote, kimbilio na tegemeo. Haleluya. Inua mikono yako juu namna hiyo. Hebu inua mikono yako juu. Jehova, nakushukuru sababu ya watu wako. Ni bali wametoka, ni bali Mwokozi wanaelekea. Wakumbuke sana Mwokozi nyakati hizi. Nyakati hizi umeamua kudumu na masara na umeamua kudumu na wao wote Mungu. Ndio wadumu na wadumishe baraka zao, wadumishe boma zao, kazi zao na biashara zao. Wakati umeamua kudiru na Usia ambao walipokufa Isaia alikuona Jehova. Diru nao Jehova jina, sababu wewe ni Mungu, na zaidi yote uinue walio wako na uwabariki. Uwatendee mambo makuu. Wokovu ni muda mrefu sana tumekaa kama tunadhihakiwa, tumekaa kama tunaongewa. Kanisa kama hizi ambao umetupa Jehova, watu wanakaa wakiziangalia na macho, wanaulizana maswali mingi Jehova. Lakini uko nje na kwingine Jehova Jire, watu hawakuombi na hawakuheshimu Jehova. Akutea kwamba wanashindwa, kwani kanisa zao zinakuaga na nini? Hizi kanisa ni zako Mungu na zitaenea. Kuna kifo imeshaondoka Jehova, na imeondoka hapa Kenya, imeondoka katika jina lako Jehova, na maishani mwao ndugu na udada. Sasa wadumishe, dumisha baraka zao. Mwokozi wainue, watendee mambo makuu katika uongozi wa nchi ya Kenya, sababu waelewa kwamba Mungu unawaujua. Gari wamezoea wengine kwenda kanisani tu kujifanya, wamezoea tu kwenda kanisani kukuzoea Jehova. Alipokuzoea Jeroboamu Mungu, hata alikuwa tamu moja. Toa hata Kenya Jehova, wema wako uonekane na mapenzi yako itendeke. Juu wewe ni Mungu. Hii mambo ya maongo, hii mambo ya wewe kudharauliwa, tumekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda sasa kutoa kuleta nyungu zetu ama chombo zetu mpya, na tunapoenda kuleta chumvi zetu, ndio kule kanyoni kwa kuzuri, ukahaba ukaondoke kule, kunywaji wa pombe na mambo kama hayo, Jehova Jiri kaishe, na ndiposa vijana ishi hai na watu wadumu vyema. Tutakushukuru Mungu, tuzidi kuina sababu waweza. Sasa sababu ya kusikia na kutenda na kutondolea kifo. In the name of Jesus we pray and we believe. Pigia Yesu makofi na ushangilie. Pigia Yesu makofi na ushangilie. Asante sana mtu wa kamera, barikiwa sana. Pigieni Yesu makofi.